Ndiyo mzizi.
Sawa.
Mzizi ni nini? Kwa sababu anasema sisi twapenda kwa sababu Mungu alitupenda kwanza.
Sawa.
Tukapokea huo upendo wa Mungu, tukaanza kuonyesha upendo kwa watu wengine. Mtu ambaye hajapokea upendo wa Mungu anaweza kutembea katika chuki, anatembea katika hasira, anatembea katika matendo ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu hajapokea upendo wa Mungu. Kadri mtu anavyouelewa upendo wa Mungu aliopokea, inaleta effect kwenye maisha yake ya kila siku, mwenendo wake mbele ya watu wengine, namna anavyoishi, namna anavyowatreat watu wengine, ni matokeo. Ndio inaitwa tunda la Roho ni upendo. Alafu pale anaanza kutaja attributes za upendo: utu wema, fadhili, uaminifu. Haya yote ni kwa sababu kuna upendo. Kwa tunda actually, ile tunda la Roho sio tisa, ni moja, upendo. Sababu inaitwa tunda, tunda one. Yaani Kiswahili kama kinapanda unagundua pale itakiwa iwekwe tunda la Roho ni upendo.